Mwezi wa 5 tarehe 9 mwaka wa 2021. Na najua kila mmoja wetu amekuja hapa akiwa na matarajio kupokea kutoka kwa Mungu. Hebu tukainue sauti yetu tuchangilie kwa sababu tunaenda kupokea. Tukainue sauti zetu wapendwa. Oh, rababa kushata kana mazai. Hebu sikia ujumbe wa leo, somo la leo, inuka ule. Ambia jirani yako, inuka ule. Kwa sauti, inuka ule. Mungu wetu ameangalia akaona tumekaa watu wako na njaa. Na ndiposa akaashiria somo, akaachia somo, inuka ule. Nataka nisome kwanza katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa kwanza mstari wa 8. Basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyofanya Eliya na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga. Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe kusema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu, kama roho ya mmojawapo wa hao. Naye alipoona hayo aliondoka akaenda aihifadhi roho yake. Akafika Beersheba, mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huku. Mstari wa 4. Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja. Akaenda akaketi chini ya mletemu, akajiombea roho yake afe. Akasema, yatosha sasa, ee Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Naye akajinyosha akalala chini ya mretemu, na tazama, malaika akamguza akamwambia, inuka ule. Mstari wa 6. Akatazama, kumbe pana mkate umeokwa juu ya makaa na gudulia la maji kichwani pake. Akalala, akanywa, akajinyosha tena. Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akamguza akasema, inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako. Akainuka, akala, akanywa, akaenda katika nguvu za chakula hicho siku 40 mchana na usiku. Haleluya. Tunaona hapa ni simulizi ya nabii wa Mungu Eliya. Hapo tu mahali ametoka amepata ushindi mkubwa sana. Kwa sababu katika Wafalme wa Kwanza 18 ametoka katika mashindano na manabii wa Baali 440. Akawaambia wana wa Israeli, ikiwa Mungu ni Mungu, basi tuape kusuasua kwa njia mbili. We stop leaping between two opinions. Na akawaambia, ikiwa Mungu wa Israeli ni Mungu, na awe Mungu. Basi ikiwa miungu ya Baali ni Mungu, na iwe Mungu. Akawa wale manabii 440 akawaambia, leo sio kesho, leo tengenezeni madhabahu. Na mimi niinue madhabahu kwa Mungu wangu, Mungu aliye hai, Mungu wa Israeli. Na hakuna mtu atahakisha moto. Tuambie Bwana alete moto kutoka mbinguni. Manabii wa Baali 440 Wakaitia Mungu miungu yao ya Baali tangu asubuhi, hakuna chochote kilifanyika. Wakachukua mawe na visu, wakajikwaruza, kujikwaruza, damu ikadondoka, wakajianguja chini. Na ifikapo saa kama saa 7 saa 8, hapo ndipo Eliya akawaambia, muiteni kwa sauti kubwa, inulieni sauti Mungu wenu. Pengine amelala, pengine ameenda safari, pengine amesahau, pengine masikio yake imeziba. Lakini wakati ilifika saa 9 masaa ya maombi, akasema, Eliya akasema, akaongea na Mungu wake, na kwa maneno machache sana, moto ukashuka kutoka mbingu ukachoma zile nyama na mitaro ya maji na mawe ikakwisha kabisa. Hapo ndipo akapata nguvu za kiroho, akachomoa upanga wake, akawachinja wote manabii 450 wa Baali. Walikuwa wamekujaje katika nchi ya Israeli? Walikuwa wamekuja kwa sababu ya yule mwanamke Yezebeli ambaye alikuwa ni kafiri, akaja katika watu ambao ni wa Mungu wa Israeli. Ahabu mfalme akamuoa, akaoa mpaka na miungu ya Yezebeli. Pendwa, vijana wa kiume na wa kike ambao hujaoa au kuolewa, tahadhari kubwa, lazima ukajue mtu ameokoka vizuri, ni born again. Wacha hii ya mdomo mdomo kisirani, kwa sababu usipoangalia vizuri rohoni, yule mtu atakuja muoe au aoleke kwako au umuoe, atakuja na miungu yake. Alileta hasara katika Israeli. Na hapo tumefika sasa chapter 19 First Kings. Tunaona Eliya amepata ujumbe kutoka kwa Yezebeli. Mjumbe akatumwa akaambiwa, enda waambie Eliya ifikapo kesho atakuwa kama mmoja wa wale ambaye ameua manabii wa Baali, kumaanisha hata yeye atakuwa amekufa kesho. Akawa na hofu, akatoroka, akaenda katika jangwa, na alikuwa amefuatwa na mtumishi wake servant Gehazi. Lakini ikafika mahali akamwambia, usiende, usinifuate tena. Akaenda peke yake mwendo wa siku moja. Akaenda akajitupa chini ya mti wa mletemu na akaongea maneno ambayo ni ya kuvunja moyo. Akaambia Mungu, si uniondoe tu, sinife tu, hata baba zangu hawamo tena, niondoe hata mimi. Mungu amenipa ujumbe ili roho yangu na roho yako isikafinyilike tena. Tuinulie Mungu roho zetu. Ndiyo kweli, wengine tulikuwa na kazi tumeajiriwa, tulikuwa na biashara nzuri sana, tulikuwa na kilimo mzuri sana, tulikuwa na mambo mzuri sana. Hata wengine walikuwa wameoleka, wamepigwa teke na ume zao kwa sababu ya janga hili la corona. Pesa hamna, hamna furaha tena katika nyumba kwa sababu hamna pesa. Landlord ndiye huyu amekuja na kisirani yake, anafungilia kufuri yako ndogo, anafungia na ingine ambayo ni ya kilo 5. Hamna kuingia tena katika ile nyumba. Pesa ni haba. Shule ndiyo hiyo, watoto wanaenda kurudi, watoto wazazi hawana pesa, ndio wamekaa nyumbani sana, hata miguu imekuwa kwa sababu lazima ikue. Viatu vile vya last time haziwezi kamuingia tena, nguo zile za mwaka ule mwingine nahitaji zingine. Mahitaji, mahitaji, mahitaji. Roho zimeenda chini sana, lakini neno la Bwana limesemaje? Inuka ule. Ambia jirani yako, inuka ule. Mahali Eliya alienda akajitupa chini, Akagongagongwa na mkono wa malaika, akaambiwa, Eliya, amka ule. Tizama katika kichwa chake karibu tu, akatazama akaona mkate wa kuokwa na gudulia la maji, kibuyu, gudulia la maji au chupa la maji. Akaamka, akala, akajinyosha tena. Kuna mtu katika wakati huu ako na njaa, roho yake imeenda chini, amevunjika moyo, anajaribu kushikanisha mambo. Shule ni ya kesho tarehe 10, hamna pesa ya kusafiri. Kuna wale wanarudi katika shule za mabweni, kuna wale wanatoka bari kama leo, kuna wale wanakuja katika National Polytechnic wanatoka nchi yote, jimbo 47 Kenya hii. Watoto wa shule za msingi wanarudi kesho, shule ambazo ni za upili wanarudi wiki hii. Hamna pesa, mzazi, roho zimeenda chini. Nataka niongee na mtu wapendwa. Roho wa Bwana asema asubuhi ya leo, inuka ule. Pasipokuwa na neno la Bwana, watu wengi watajitia kitanzi, watajinyonga. Pasipokula mkate wa Bwana, roho za watu wengi zitaenda chini. Ndio watu wanaongea, ndio shida zimo na tunaziona, ni dhahiri kabisa. Lakini Bwana anasema nini? Jibu ni hili, inuka ule. Hakusema tujitie kitanzi, hakusema tukajirushe katika maporomoko ya maji. Amesema nini? Inuka ule, kwa sababu safari iliyobakia ni ndefu sana. Haleluya! Wewe hufi leo, mimi sifi leo, ninakataa. Inua mkono, sema Baba, katika jina la Yesu. Hebu tuseme kama watu walio mawe yaliyo hai, sema Baba, katika jina la Yesu, sifi, nitaishi, kwa sababu safari ni ndefu sana, na Bwana umenikirimia neema. Nitaenda safari, nitamaliza, watoto wangu watasoma, biashara yangu itainuka tena, nitaajiriwa kazi tena, kila kitu kitakuwa sawa, kwa sababu uko katika usukani. Nitaamuka ili nile na nikunywe. Piga Yesu makofi. Oh, rapa porida kasata kana mayanchorobos. Nataka niongee na mtu mpendwa. Ijapokuwa shida ni nyingi sana, mahitaji ni mengi mno. Eliya roho yake ilikuwa imeenda chini mpaka akasema, mimi kila kinabakia sasa nataka kulala tu, kufa kama baba zangu. Usikatamani kufa. Halo, usikatamani kufa. Mimi nimeshuhudia mtu mmoja ambaye alijitia kitanzi, alikuwa mzee kitanzi, na kwa hakika alijinyonga na blanketi na miguu yake, vidole vya miguu vilikuwa vimekanyaga chini, kumaanisha alikuwa ametamani sana kufa. Imagine blanket alikuwa amehangi tu na alikufa, na vidole vya miguu vilikuwa vimekanyaga chini. Yule mtu alikuwa alitamani kufa. Hata wakati mapolisi walikuwa wamekuja ili wamuondoe katika hali ile alikuwa amesimama, hakuna kisu ilitumika, na watu wengine ambao wamejinyonga na kamba, lazima kisu ikatumika ili kutoanisha ile kitu. Huyu ni blanketi na ilikuwa haijafinya kabisa, ilikuwa nimefanyika hivi tu, na akaenda. Kutamani kufa, mtu anaenda. Usikatamani kufa. Sasa wewe uko na watoto, imagine. Sasa ukijitia kitanzi unapeleka watoto wapi? Unaachia nani? Lazima hiyo akili irudi. Uko na wazazi walikusomesha, ukawanyonya, ukawafyonza nguvu zao, pesa zao, kila kitu. Sasa ni wakati wao wako wa kuwalea na kuwainua, kusimama na wao. Unajitia kitanzi, unaenda wapi? Hebu uliza jirani yako, unaenda wapi? Hata ukisikia katika kitabu ya Yohana, Yesu alienda kutengeneza makao, kutengenezea makao. Hakutengeneza makao ya watu ambao wanajitia kitanzi.
Hapana. Ambia jirani yako hapana. Wale ambao wanajitoa uhai, hakuna nyumba yao, hakuna mansion, hakuna. Wengine watakaa katika mvua, lakini mbinguni kuna mvua. Lakini iko vitu shida kuliko mvua. Nasikia kuna moto wa jehanamu. Afadhali mvua kuliko moto wa jehanamu. Mungu atusaidie. Usikadhubutu, usikajiangalie uone sasa mambo imenishida, ile imebakia sasa ni kujinyonga tu. Hamna. Haina maana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sikia. Basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyofanya Eliya na jinsi alivyo waua manabii wote kwa upanga. Sikia, kuna mtu, kuna maroho, misimu inafuatilizia, monitoring what success you have, what you are doing. Kuna mashetani maroho ambayo inafuatilizia, ina monitor, ina record. Oh, mtoto wake alipita KCPE. Aha, kapita vizuri sana. Sasa wanachangilia. Oh, ameajiriwa kazi mtoto wake yule mkubwa. Oh, mzazi amebarikiwa, amepata pesa, ameinua biashara. Yanafuata kile ambacho umefanikiwa na Mungu. Na wanapanga watume maujumbe, roho yako ifadhaike, iwe chini. Maujumbe ni kama magonjwa. Magonjwa tu inarushwa, mtu anagojeka, anaenda hospitali, pesa zinaanza kudodoka kudodoka. Mtu anakuwa na hofu kwa sababu fedha hazipatikani. Corona ndiyo hiyo. Nasikia mtu akipatikana na corona, deposit ya hosi ni pesa nyingi sana. Hakuna oxygen. Hebu sikia. Mungu amesema nini? Amka ule. Mimi lazima niamke nile. Haleluya. Ambia jirani yako lazima niamke. Wanipangie, wasiponipangia mabaya, nitainuka, nitaamka, nikule. Haleluya. Katika kitabu cha Nabii Isaia 54 mstari wa 15, watu wabaya, mabaradhuri watakutanika pamoja, wanipangie mambo mabaya, lakini Mungu wangu, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, hatakuwa katika yule mkutano, na chochote ambacho watapanga itaporomoka, itaanguka. Hebu inua mkono, sema katika jina la Yesu kwa sauti na ukasirike. Sema katika, inuka, inuka na miguu yako. Hii ni maombi sasa, hii ni maombi, hii ni maombi. Ora papa kata kata raba ya tarababuria. Inua sauti, sema Baba, katika jina la Yesu, wewe ndio umesema katika kitabu cha Isaia 54 mstari wa 15 ya kwamba watu wabaya, mabaradhuri wataungana pamoja, wanipangia mabaya, lakini uwepo wako hutakuwa katikati yao. Chochote watanipangia itaporomoka, itaanguka. Hebu iporomoshe sasa. Angusha magonjwa, poromosha, angusha magonjwa, angusha kisirani, kukosa pesa, kukataliwa, iangushe sasa. Angusha, angusha kwa sauti, usinyamaze. Arapakatakatarabayata makashatakarabasataranda. Mungu ako upande wako. Je, ni nani atakuwa kinyume na wewe? Wote watawanyike, watawanyike, magonjwa itawanyike, misimu itawanyike, mapepo ya kisirani zitawanyike. Haya katarabayana katika jina la Yesu. Hebu kaa chini. Sema business yangu itasimama, biashara yangu itasimama, watoto wangu watasoma, afya yangu, afya ya mke wangu, afya ya mume wangu, afya ya watoto wangu itakuwa njema. Nitafaulu kimaisha. Mahali ninakaa, mahali natembea, itakuwa na climate ya Gosheni, mazingira itakuwa ni ya Gosheni. Hakuna tauni, hakuna korona, hakuna hata kupiga chafya. Mimi ni mbarikiwa katika jina la Yesu. Haleluya. Hebu tuone mstari wa 3. Naye alipoona Hayo aliondoka akaenda aihifadhi roho yake, akafika Beersheba mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huku. Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mletemu, akajiombea roho yake afe, akasema, yatosha sasa, ewe Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Haleluya! Wewe na mimi umwema kuliko baba zako waliolala. Nataka mtu anisikie. Hawakuwa na Yesu, hawakuwa born again. Haleluya! Hebu pigia Yesu makofi. Ni heshima kubwa sana kufanyika wana wa Mungu pamoja na Yesu Kristo. Na Roho Mtakatifu ameamua kukaa ndani yetu. Tumefanyika hekalu ya Bwana. Pigia Yesu makofi. Sio hekalu ya shetani, pana. Hekalu ya Roho Mtakatifu. Kwa hivyo mimi, wewe si kama baba zako waliolala. Hao walikuwa wanatumikia mizimu, walikuwa na madhabahu ya kishetani, walikuwa walevi, walikuwa na mambo yote ya ushetani. Lakini sisi, hebu furahia Bwana. Umenitenda mema. Inua sauti. Yesu, umenitenda mema, umenitenda mema, umenitenda mema, Yesu. You have done, you have done me well, you have done me well, Jesus. You have done me well, you have done me well, you have done me well, Jesus. Unajua huyu Yesu ni mtamu. Mbele jirani yako, Yesu huyo ni mtamu. Akaacha mbinguni mahali pake pa kipekee, akaja kusudi mimi. Oh my God. Akanitoa katika uchafu ambao ulikuwa na itikadi ya ukoo wangu, akanitoa katika hizo madhabahu, akanipeleka katika madhabahu ya neema. Haleluya. Katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 1 mstari wa Timotheo wa pili 2 mstari wa 7. Kwa 2 Timothy 2 verse 1 to 7. Maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na roho ya upendo na ya moyo wa kiasi. Unaona? Mungu ametutunuku na roho ambayo ni ya nguvu, sio roho ya uoga. Eliya akatoroshwa na maneno tu. Kuna watu wametoroshwa tu na maneno, wakatoroka wakaondoka kanisani, wakaenda kukaa nyumbani. Wengine wakaingia katika ulevi na usherati, wakabackslide. Hizi maroho za kubackslide, watu wanatoroka kwa sababu ya maneno tu, hata hawana uhakiki ya kwamba maneno yale ni ya kweli, wanatoroka tu. Mahali nilikuwa nahubiri, msichana mmoja tu akakula viazi, ambia jirani yako viazi tu, viazi ya mama yake tu, mwili ikawa mzuri kabisa, akawa sawa tu. Wamama tu na wasichana wengine akaanza kusema hey, yule yule yule, na hakuwa hata alikuwa bikira kabisa. Maneno ikamfikia ya kwamba ako na mimba. Hata yeye akaanza kujiangalia akaona kama ako na mimba. Kwani mimba ni korona inapitia hewa? Wewe. Akaenda kukaa nyumbani. Ni kama alibackslide. Wakati namsemesha, namuongelesha, namuuliza ni nini mbaya, akasema watu walisema ati niko na mimba. Nikamuuliza, na wewe sio unajibeba hata kiakili, uko na mimba? Akasimama hata akasema hata mimi sijui mwanaume. Basi hii mimba maneno amesema inakuhusu nini? Inuka ule. Haleluya.
Achana na maneno ya watu. Watu watasema hiki na kile, watakuinulia mambo ambayo hata wewe hujui, ambayo imetolewa karakana na jikoni kwa shetani, maneno ambayo hayajasikika watakusema, lakini wewe simama, inuka ule. Haleluya! Kwa sababu hatukupewa roho ya uoga, tumepewa roho ya nguvu, roho ya upendo wa Bwana, roho ya kiasi na roho ambao ya ushindi. Haleluya. Tupige Yesu makofi. Ambia jirani, mimi sitakaa nyumbani. Hakusikia liwe liwalo, mimi sitakaa nyumbani. Hata sauti gani zikuje, mimi sitakaa nyumbani. Haleluya. Unajua ukikaa nyumbani, shetani anaachilia sauti zingine. Anakuambia sasa, hai, hata wanakusema hukuona wakati mlipitana na fulani vile alisema, na hata hakukuona. Nasema kweli kweli. Na uko nyumbani tu unaanza kuhesabu mabati. Sasa hiyo kazi ni ya nini ya kuhesabu mabati? Kama wakati kama leo kuna nyesha, hebu nilale kidogo, unarudi kwa komfota. Shetani naye anakuja kwa komfota ndani yako, anakusemesha mambo ya kisirani. Mungu atusaidie wapendwa. Sema mimi sita backslide. Mimi sitarudi nyuma. Elia amesikia tu, kama vile uliwaua kwa upanga manabii 450, vivyo hivyo mimi, akasema Yezebeli, itakufanya hivyo kesho. Hebu sikia, Elia alikuwa mtu mmoja, amewachinja 440. Huyu ni mwanamke mmoja tu, Yezebeli, amekuja amesema nitakuua kesho. Elia akatoroka. Unaona vile uoga ulivyo mbaya. Mtu mmoja tu anaachilia maneno. Elia anatoroka. Akaenda akalala chini ya mreteni. Amka mahali umelala. Amka mahali umelala. Kuna maneno imekuja kwako ikakuvuja moyo. Mume wako nilimwona akitembea na fulani. Imagine hata alikuwa na mchika chika hivi tu, na wewe unasema haya, mume wangu. Akifika jioni unatoa meno ni kama ya viper hivi. Unamwambia wewe ulikuwa na nani wewe? Na hakuwa na mtu. Kwa sababu umetoa meno unachapwa tu. Siku kuanzia kesho watu wakicheka unasema kwa sababu huna meno. Meno ndio inafanya mtu acheke. Tuachane na haya mambo, tuachane na haya mambo ya kusikia. Haleluya. Tuangalie juu, Mungu atupatie roho ya kiasi, self control. Haleluya. Ambia jirani yako roho ya kiasi, self control. Maneno yakikuja pima, wekelea katika mizani. Haleluya. Nikifika mahali nimefika, maneno yale nimepatiwa, pastor anaweza kukuambia. Siwezi nikasema kwa sababu tunarekodiwa bali. Maneno mazito, mazito. Na sikubaduka, nilikaa pale tu na niko hapo tu kwa madhabahu. Sema nitakwama kwa Yesu. Inua sauti, nakwama kwa Yesu. Mimi siondoki kwa Yesu. Liwe liwalo. Waseme nini, nitakwama kwa Yesu. Haleluya. Kwa sababu maneno ni mengi sana wakati huu ambao watu wamekaa nyumbani. Unajua watu wakikaa nyumbani, idle minds manufacture a lot of garbage. Maneno mabaya sana, baya. Hata wamama wengi wakiachwa estate, waume zao wanaenda kazi, kazi yao ni kuvurugana tu. Anapika hii, anapika hii si nzuri, anapika hii ingine, anasikia yule mwingine anapika na yeye anapindua, anapika hii ingine. Mashindano tu, anavua nguo ambazo hazina uchafu, anaweka, anaweka. Yaani mambo tu ya kiupusi. Lakini mtu akiwa busy atakuwa busy kwa Yesu. Haleluya. Oh, rapapapaparabashata. Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe, akasema, yatosha sasa, ewe Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Nataka niongee na mtu. Eliya alienda katika jangwa. Ambia jirani yako jangwa. Jangwa ni mahali Mungu anapeleka wapendwa wake, si shetani. Nataka niongee na mtu. Jangwa ni pahali pazuri sana. Kwa Kiingereza is called to be taken in isolation by God. Hallelujah. Watu wanaweza wakakuinukia. Hakuna kitu, wanakuinukia tu kwa ofisi, umekaa peke yako. Wa plot estate unainukiwa. Katika mahali umezaliwa wanakuinukia. Ni wakati Mungu anataka kufundisha mambo yake ya kifalme. Ni wakati Mungu anataka kukuinua. Ni wakati Mungu anataka kuja karibu na wewe akusemeshe mambo ambayo atakupeleka mbali. Haleluya. Na wakati mtu ako katika jangwa, wengi husema nife, niondoe katika dunia hii. Si wakati wa kuondoka katika dunia. Uko shule ambayo ni ya Roho Mtakatifu. Ambia jirani yako uko katika shule ya Roho Mtakatifu. Kuna mambo mazito sana Roho Mtakatifu atakupatia wakati uko peke yako. Kwa sababu utarudia Mungu, utasoma Biblia, utasikia sauti ya Roho Mtakatifu na utabadilika ikiwa unajua kuwa katika jangwa ni wakati wa Mungu. Si wakati wa kulia, si wakati wa kujiombea ufe. Haleluya. Hebu inua mkono wako, sema Baba, katika jina la Yesu. Kwa sauti, Baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo najikomboa kutoka roho ya kifo ya kujitamkia. Vunja hiyo roho kwa jina la Yesu. Ni watu wengi sasa wamejitamkia kifo, kazi imeenda, hata wengine wake zao wametoroka, hamna pesa ya kupeleka watoto shule, mimi sitaaibika, heri uniondoe. Vunja hiyo roho, vunja hiyo roho katika jina la Yesu. Wengine wameachwa na wapendwa wao, walikuwa wamepoozwa, wakaambiwa hamna, ka SMS moja tu kakakuja kakakuvuja moyo. Sema hapana, imetosha, imetosha, mimi nitakwama kwa Yesu, mimi sifi, sifi. Hii ni wakati wangu wa jangwa, ni lazima nikatumike vizuri, nikasikia sauti ya Bwana. Ora papa para baba shaka da bayanduru sai naribori aribosololobosai makriba riborobo shandarabasika karabashandu orobosika karamasai tararababuria. Hebu sikia Zaburi 118 mstari wa 17. Sitakufa bali nitaishi, mimi nitasimulia matendo ya Bwana. Mimi sitakufa bali nitaishi, mimi nitayasimulia matendo ya Bwana. Sema, kwa damu ya mwana-kondoo navuja roho ya kifo ya mapema katika jina la Yesu. Hebu ivuje sasa, vuje hiyo roho na useme mimi sitakufa, lazima nisimulie matendo ya Bwana. Inulia Bwana sauti, makashatakadarabasatarababora. Mimi sifi, lazima nikasimame katika hii madhabahu ya Bwana, lazima nikasimulie matendo ya Bwana, lazima nikafanya kazi ya Bwana. Ora papa parabaraba shandarabasika. Kuna watu wananihitaji nikawakomboe, kuna watu wananihitaji nikawakomboe, kuna watu wananihitaji nikawaponye, kuna watu wananihitaji nikawaokoe. Sifi, sifi, ewe roho ya kifo ya mapema, mimi sitajitamkia, nitaishi, nitainuka nile, lazima niinuke nile katika jina la Yesu. Hebu pigia Yesu makofi. Mstari wa 5 ambao nimetoa ujumbe wangu yasema hivi, mstari wa 5, naye alijinyosha akalala chini ya mletemu, na tazama malaika akamgusa akamwambia, inuka ule. Shakatabarabashanda, inuka ule. Mstari wa 6, akatazama kumbe pana mkate umeokwa juu ya makaa na gudulia la maji kichwani pake. Akala, akanywa, akajinyosha tena. Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akamgusa akasema, inuka ule, maana Safari hii ni kubwa mno kwako. Akainuka, akala, akanywa, akaenda katika nguvu hizo na nguvu za chakula hicho siku 40 mchana na usiku, hata akafika Horebu, mlima wa Mungu. Haleluya! Inua sauti, sema nitafika, nitafika mlima wa Mungu, nitafika Horebu, mimi sifi katika jina la Yesu. Lazima tufike mlima wa Mungu. Haleluya! Lazima tufike mlima wa Mungu. Hakuna kufa, kwa sababu Mungu amesema, ametangaza tuinuke, tule na tunywe mkate, tukule mkate wa neno la Bwana, tunywe Roho Mtakatifu, maji ya uzima, tupate nguvu ya kwenda siku 40 mchana na usiku, sababu safari ni ndefu. Ambia jirani yako, safari ni ndefu. Tunahitaji chakula, neno la Bwana, tunahitaji maji ambayo ni Roho Mtakatifu, kwa sababu safari ni ndefu. Hakuna kulala chini ya mletemu, hakuna kulala chini, hakuna kulala tena nyumbani. Lazima tufike katika madhabahu, lazima tufike katika madhabahu, lazima tufike katika ushirika, lazima tusome Biblia, lazima tufunge, lazima tuombe. Sema lazima tuinuke katika jina la Yesu. Haleluya. Usikakubali maneno ambayo shetani anaachia mawazo yako. Usikakubali. Mimi nimeamua liwe liwalo, sikufi. Nimekataa. Nimekataa. Haleluya. Mungu anakuhitaji uamke ule na unywe. Kuna watu ambao hawajasikia neno la Bwana, na ni wewe Mungu anahitaji upeleke Injili. Usikarudi Jumapili ati umerudi kwako tu unajifunika unalala. Kuna watu wanakuhitaji. Siku ambao ni Friday, niko hapa maombi asubuhi saa 10. Nikaona tu mkono umeingizwa pale, mlango ukafunguka. Friday, last Friday, ukaingia mwanaume, akakuja akakaa tu pahali dada amekaa, akajifanya vitu vile watu wengine wanaombaga uso na kifua, akafunga macho akakaa hapo. Sekondi kama 5 maombi ikaisha, akakuja akapiga magoti. Nimekaa hapa tu. Akaniambia, pastor, niombee. Nikazunguka nikakuja nikasimama hapa. Nikamuuliza, nataka nikuombee nini? Akaniambia, mimi ninataka Mungu. Mimi nataka Mungu. Ni Kiswahili ya vijana, mimi nataka God. Nikamuuliza, unataka Mungu akufanye nini? Akaniambia, mimi ni mtu wa mihadarati. Hebu pasa niletee hiyo mihadarati. Chini ya ile, unaona ile kiti? Ondoa hiyo kitambaa uniletee hiyo mihadarati. Imefungwa vizuri. Haita kufanya chochote. Usikaogope, wewe ni mchungaji. Ora baba baba baba. Nataka niwaone zile nguvu za Bwana zinafanyanga. Unaona? Ninaambiaga tukuje maombi. Ora bashada kana masai. Hiyo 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 hiyo. Ora baba baba baba. Nipatie. Hii ndio mihadarati ambayo kijana alikuwa nayo. Akaiweka pale chini baada ya kutamka tu maombi ya toba. Akatoanisha mifuko akafanya hivi. Jacket akatoa mihadarati hii akaweka pale. Ni madawa ya kulevya hii. Akaweka pale chini. Akaniambia, mimi pastor nimesoma Maseno University. Miaka ngapi? Miaka 4. He was doing agricultural economics. Na nikaanguka sijui topic mbili. Sasa mimi nimevunjika moyo. Ninaokota okota vyuma huku, takataka ninauza jioni, mimi mlevi. Namuuliza, ulikuwa unatoka wapi saa hii? Akaniambia mimi nililewa. Ima vitu iko na vitu inaniashiria ninasikia mbaya. Tu. Shindwe katika jina la Yesu. Hebu sikia. Hebu sikia. Hebu sikia wapendwa. Nilienda huku kulewa huku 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 Kadara. Ukafungwa mimi nikalala kwa mtaro. Sasa nilikuwa niyapita na kumuuliza uko naenda wapi? Naenda mahali ninakaa wapi? Huku Itemere huko chini.
Akaniambia mimi nimesoma vizuri, lakini masomo yangu ni bure kwa sababu sina pesa ya kurudi tena. Kamuuliza, wewe una wazazi? Akaniambia sina wazazi, lakini niko na auntie, niko na shangazi na mjomba. Nikamuuliza, sasa ungependaje? Ningependa kurudi college. Nikamwambia saa 5 ukuje hapa tuongee na wewe. Hakurudi. Hana simu. Akaniambia simu nilikuwa naye niliporwa jana, sina kitu. Amekaa kihasara hasara. Nataka niongee na mtu. Hata ukisikia umefika mwisho, usiingie mihadarati kama hiyo. Usiingie ulevi wa chakari. Ukiwa mwanamke usipeana kwa mwanaume, atakumaliza tu bure. Utakuwa takataka tu, utatafunwa na kila mtu. Anapita anapita na wewe anakutafuna. Mwisho mwisho utakuwa skeleton, huna kitu. Unaanza kumwaya mwaya watoto kama panya na huna kitu. Tukae kwa God. Amka ule na ni wakati wa kuamka na kula, sio kulia ovyo ovyo. Iwe ni nini imetokea kwako, amka ule unywe. Nataka mtu amke na miguu yake. Shakada baraba shantorobo sadaka na mazai. Tunahitaji nguvu za kiroho ili tumalize hii safari. Tunahitaji nguvu za kiroho. Orabashadaka na mazai. Nataka kuomba na mtu anasema, Pastor, ninasikia nguvu nimeenda chini, ninahitaji mkate, nahitaji hiyo maji ya kiroho. Nasikia nimeenda chini, nasikia nataka kuinuka nile. Kuja kwa madhabahu haraka kwa jina la Yesu. Shadabakana mazare barabo shantorobosai. Oh Jesus. Ya Mungu aliniambia kuna watu saba hapa.